Asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Tuwapigie makofi waimbaji. Ujumbe wangu leo unazungumza habari ya kuanguka kwa miungu. Unazungumza habari ya vita. Yesu asifiwe. Unazungumza, kichwa cha somo kinasema mbinu za kupambana na vita au vitu au mambo magumu yanayopambana na wewe. Kwa wimbo huu umenibariki sana. Sasa kitu ambacho Mungu amesema na mimi nikwambie. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mashemasi, naomba kama inawezekana watoto wanaobembea, watoto walioko nje ambao hawana kazi, basi wasiendelee kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatembea tembea, ni vizuri sana mtoto kuwa kanisani, hata kama haelewi akae ibadani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mbinu za kupambana na vita, kwenye bracket mambo au vitu vigumu vinavyopambana na wewe. Ameanguka,
Vunjika, Mungu ni mmoja tu.
Kuna mhubiri mmoja nafikiri ni mvuta bangi, lakini sio mhubiri wa Injili. Atakuwa tu ni mhubiri wa pombe au ni mhubiri wa maneno. Wao kuna watu wanakaa wanaotafuta kukosoa kila kitu. Na wakati dada huyu ameimba wimbo, huyu dada alikuwa nafikiri Muislamu na akaokoka, na alikuwa mwimbaji. Ni mtu ambaye alikuwa mwimbaji wa nyimbo za dunia. Na Mungu akamjalia kutunga nyimbo nyingi, sio huu mmoja, na nyimbo nyingi sana ametunga. Na huu wimbo ameuimba na mwimbaji ambaye ni mmoja kati ya waimbaji wanaoheshimika sana nchini Kenya. Na mimi namfahamu maana nimekuwa tunaye kuwa naye kule Mombasa. Na anaitwa nani yule dada? Anaitwa Evelyn. Yule dada Evelyn ni mmoja kati ya watumishi ambao wanaheshimika sana. Wakaimba huu wimbo na Evelyn Wanjiru ndo ameimba pale kwenye ile chorus na kusema utamwambiaje ukimwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema Dagoni, Ashera, Baali na miungu ya kigeni imeanguka. Maana yake Mungu ni mmoja, kwa sababu Dagoni anajifanya Mungu, si ndio? Alafu Maashera wanajifanya miungu, Baali anajifanya Mungu, lakini hamna Mungu mwingine. Yupo. Jamani, nasema hakuna Mungu mwingine. Hakuna Allah wala hakuna Krishna. Hakuna Buddha, hakuna Mungu mwingine. Mungu ni mmoja tu na jina lake anaitwa Yesu Kristo. Sema amina. Hakika hakuna jina jingine ulopewa wanadamu chini ya jua. Hakuna jina. Wana dini kubwa. Wana dini kubwa, wana madhabahu. Wanapiga kelele usiku na mchana wakimtaja Mungu wao, lakini hawezi kushusha moto. Ni Mungu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Sema amina. Kama unafikiri na tania, kama una mtu ana dini nyingine, mshauri kwamba kunapopambazuka, badala ya kutaja Mungu wake ataje Yesu, uone kitakachotokea. Unajua hatuna upinzani wala hatuna ushindani. Unaelewa eh? Na Yesu hata ashindaniwi. Waga anajitetea mwenyewe. Nasema Yesu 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 waga anajitetea mwenyewe. Jina lake linajitetea lenyewe. Yesu anaga mshindani. Hahitaji mjumbe wa nyumba kumi, wala hahitaji barua ya mahakama. Hahitaji baraza la wazee. Halo, hahitaji jopo la majaji. Hahitaji maaskofu wala mitume wala manabii. Yesu anajitegemea. Haleluya. Nasema Yesu anajitegemea. Haleluya. Jina lake linajitegemea. Haleluya. Nasema Yesu anajitegemea. Haleluya. Hakuna jina jingine ambalo popote Sijui kule Kenya watoto wadogo wakawa wanacheza. Na watoto nao ndio maana natamani sana wao ibadani wakati ibada inaendelea. Wakawa wanaona wanacheza, wao wanaona wanazurazura hapa, lakini wana shida kuliko wewe. Wakati mwingine wao wamechoshwa na matatizo. Wao hapo wako rahani mwa Bwana wao. Wale watoto wakawa wanacheza ile michezo ya kitoto na wakawa wanaombeana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katoto kenzao kalikokuwa kilema. Kenzake amefunga macho, nikuombee, funga macho, akasema tu kwa jina la Yesu. Hata katoto akajaokoka, kenyewe kanaonaga tu wahubiri wanachofanya pale madhabahuni. Wakashangaa kale katoto kenzao kakaamka, kalikuwa kamekunjana kunjana, kakaamka kakaanza kutembea. Wale watoto wenzao wakaanza kukimbia na kulia, nini kimetokea? Walisahau wamegusa waya wa umeme. Halo, nakwambia huwezi kugusa three phase ubaki vile ulivyo. Sema amina. Yesu asifiwe. Ni kwa kuwa hatumaanishi. Na ukimwona wa kawaida ananyamaza kabisa. Unajua wakati mwingine ukiona Mungu hayupo naye ananyamaza. Yaani kama kuna Mungu mpole ni Mungu wetu. Mungu wetu ni mpole sana. Yaani ukijifanya hayupo ananyamaza. Ukimkaukia yeye anakauka mara mbili. Halo? Mpaka unahisi kama hakunaga Mungu. Ndio maana watu wanafika mahali wanaamua hata kutukana Mungu alafu anaendelea kuishi. Wanaongea ovyo ovyo anaendelea kuishi. Sasa Mungu ukimfanya hayupo anakuwa hayupo. Lakini nataka nikwambie Mungu ni Yesu Kristo. Sema amina yenye afya. Nikamsikia mhubiri mwingine akasema Yesu sio Mungu. Yesu ni kiungo tu cha Mungu, kama vile kusema mkono amerogwa na aliyemroga kafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize wewe uliyekaa hapa, tangu umeingia kanisani hapa, nani anatajwa? Sasa kama yeye si Mungu, kwa nini anatajwa hapa? Wewe unaingia kwenye nyumba ya mtu alafu unataja mtu mwingine. Yesu Kristo sio jina la yule uliyemuona akija pale. Ule ni mwili wa jina la Yesu. Kama Mungu akinipa neema siku nyingine nitafundisha hiki kitu. Yule aliyekuja akafa msalabani, ule ni mwili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yule Biblia inasema Mungu akamwambia malaika, mwambie Mariamu atamzaa mtoto, atamuita huyo mtoto jina lake nani? Yesu. Halo? Maana yake atawaokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake ni nani? Nani mwenye watu? Kama Mungu ndiye mwenye watu na yeye ndiye anayewaokoa, sikia nikwambie, Yesu si Mungu kwa wengine. Yesu si Mungu kwa wasiomjua. Yesu si Mungu kwa watu wa dini nyingine. Achana na watu, wala usimlazimishie mtu. Pilipili iliyo shambani inakuwasha nini? Hii iko shambani kwetu, yeye achana naye endelee. Hata aseme Yesu sio Mungu, Yesu ni mtume au Yesu ni nabii, it's okay. Haikusumbui. Yesu asifiwe sana. Maana hata tunao wa Kristo, imeandikwa usiwe na miungu mingine, lakini ana sanamu yake anaabudu. Wewe unashangaa huyo. Kuna anayekaa kanisani ana sanamu. Usimshangae. Yesu ukimfanya kuwa Mungu wako atafanya yeye Mungu. Nataka kusikia amina kama unanielewa. Nikianza kusema hizi habari nasikia nisiachane, niachane kabisa na vitu vingine niongee habari yake tu. Wangapi wanapenda tu niongee habari za Yesu tu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kufundisha hapa nikasema hakuna sadaka kama hakuna nini? Hakuna madhabahu. Na hakuna kama hakuna kuhani. Na hakuna kuhani kama hakuna madhabahu. Na hakuna madhabahu kama hakuna Mungu. Kama mahali unapoabudu Yesu siye Mungu. Yeye si ndiye mwenye sio na mamlaka ya mwisho hapo. Kama yeye si ndiye anayetajwa kuliko watu wote. Kama wewe ni mgeni kabisa, ni mara yako ya kwanza kuja hapa kanisani, inawezekana umesikia jina la mchungaji wa kanisa hili mara moja tu. Na umesikia hili jina wakati msoma matangazo alipokuwa anasoma, anasema kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, kwa niaba ya mchungaji kiongozi Bishop Elibariki Mmbando, ni kwa niaba tu kwamba tunawakaribisha hapa. Lakini hilo jina halijatajwa tena, labda nililolitaja mimi. Jina linalotajwa hapa ni Yesu Kristo. Wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja. Ashera. Ashera
Dagoni o Baali miungu ya
Tangu umenijua mimi nimewahi kubadilisha maneno yangu. Jana nakwambia hivi, kuna watu wanapita hapo wamevaa jelabu wakipita hapo wengine wanakasirika. Wakiniona wanakasirika. Ukibishana naye hivi anakucheki mpaka anataka akuue lakini hawezi. Hata kama ana bastola hawezi. Hata kama ana bunduki hawezi. Maana aliko ndani yangu ni mkuu kuliko aliko ndani yao. Wanaomtumikia ni bwana mdogo, sema amina. Wewe achana na huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipanga kumvamia mtu wake, jina la Bwana libarikiwe sana. Nina mambo mengi ya kusema, lakini nikimtaja Yesu nasikia network imebadilika. Nasema nikimtaja Yesu nasikia network imebadilika. Huyu mfalme wa wafalme aliyetupenda upeo. Wangapi wanasikia pendo la Mungu kwenye maisha yao? Wanamsikia. Unajua Yesu alikuintroducia. Yesu alikuletea Baba. Sema amina. Na hapa ndipo watu wengi wa Kristo wanapochanganyikiwa. Kwa maana Yesu alikuja akatuintroduce Baba. Yesu alikuja akatutambulisha Baba. Lakini Biblia inasema na alipokuwa anaondoka akasema na mimi lazima niondoke nikaandae makao. Unajua Mungu ni mmoja. Mungu, watu wanataka kumlimiti Mungu, wanataka wafanye kama wao, Mungu afanye kazi kama wao. Wangapi mnajua huyu Mungu tunayemwabudu hapa sasa hivi, huyu huyu Mungu yuko China na kuna Wachina wanamwabudu. Wewe unashangaa eti Mungu aliwezaje akawa Yesu na Yesu akawa Mungu, Baba akawa Mwana na Mwana akawa Roho. Kwa nini ushangai kwamba Mungu huyu huyu tunayemwabudu hapa anatusikiliza na Mungu huyu huyu yuko China anasikilizwa? Alafu Wachina hawaombi kama sisi, wanaongea lugha ya kwao na Mungu anasikia. Our God is omnipotent power, omnipotent science. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana uwezo wote. Anasikia kila kitu. Yaani mpaka siafu wanaoongea Mungu anasikia. Wangapi mnanielewa? Yesu asifiwe. Nina tangazo moja ambalo nataka nilikazie kidogo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Niwaombe sana wana wa Mungu pale CTM, pale Matejeo, ile kanisa la Matejeo, kama kuna waimbaji binafsi, kuna wanakwaya, nimeomba waimbaji wote na wanakwaya wote tuende. Najua kuna ratiba za wazazi, tuna wazazi wengi sana. Tuna mtumishi wa Mungu Michael Brema na mke wake wana mtoto. Tuna mtumishi wa Mungu ya Mungu Steve pamoja na mke wake yule mwimbaji kwaya, na naomba kwaya mjiandae. Wamama wanaenda kumuona yule binti mama leo, lakini naomba wanakwaya mjiandae kwa ajili ya kwenda kutoa pongezi kwa yule dada. Aliimba kwaya na mimba yake mpaka miezi 9. Aliimba Jumapili, Ijumaa akajifungua. Huyo alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwaombeni sana wanakwaya. Mimi nawajua watu ambao wana mimba hapa, mimba ya miezi 7 hawajaja kanisani mpaka leo. Wengine tukianza kuongezeka hivi wanaanza kuona aibu. Lakini namshukuru Bwana kwamba yule dada alijipambania. Amen. Na nakuomba pia Anita, usijifanye eti wewe umelemewa kuliko wengine, tafadhali. Anita, Anita Cheusi Mangala wa Edward, sema amina yenye afya vizuri. Unajua kwa nikwambia, wangapi wanajua mimi kama kuna kitu kinanifurahishaga nikimwona mwanamke mwenye mimba. Wakati mwingine nikikutana naye mahali huwa namlipia tiketi kama anaenda, namtia moyo tu. Hakuna mtu mwanadamu aliyefanya kazi kubwa duniani kama aliyekuzaa. Hayupo. Hayupo. Nasema hayupo. Nasema hakuna mwanadamu amefanya kazi kubwa duniani kama aliyekuzaa. Naomba kurudia, Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu duniani aliyefanya kazi kubwa kuliko aliyekuzaa. Yesu ndio maana tunampa kazi kubwa sana na ni sifa kubwa, maana alituzaa mara ya ngapi? Yeye alituzaa mara ya ngapi? Wewe uliwahi kupata hata minyoo? Kichefuchefu cha minyoo unakijua? Nani aliwahi kupata kichefuchefu cha minyoo hapo? Kinakuwa kibaya, alafu minyoo mingine mibaya inakuja na kerekita. Wale zamani ambao tulikuwa tunakulaga udongo, mnafahamu udongo. Nyinyi unajua kizazi hiki nyinyi mna bahati sana.
Ile minyoo ya zamani ilikuwa inatisha. Ukikoa aha, anatoka. Unashangaa mnyoo amekuja kwako. Wewe sasa tu kichefuchefu cha minyoo, kichefuchefu cha mimba. Alafu hiyo kichefuchefu mimba, yeye ni mnyoo anakuwa kila siku. Akikuwa naona unakuwa, alafu unakuwa tu upande mmoja wa mwili, huku mwingine unazidi kunyonywa. Mama amefanya kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi kwa kina mama. Hayajatosha makofi, tuwapigie tena vizuri wakina mama. Wanastahili heshima na sifa. Ukimwona mwanamke anazaa na mheshimu sana sana. Na mheshimu sana. Maana sasa ungekuwa wapi wewe kama usingezaliwa? Unajua hizi elimu za kizungu zilaaniwa na watu wote waseme amina. Unaoa mwanamume mwenzako mtazaani na walaaniwa watu waseme na watu wote waseme amina. Mama ni wa muhimu sana. Kwa hiyo tuna wamama waliojifungua, tunaye mke wa Steve, tunaye mama Encho, tunaye mke wa nani? Wa Jacobo, mama Joshua ama Irene Jacobo wa Sara Roho pesa makaratasi. Tunaye mama Brighton. Tunaye mama Brighton mke wa nani? Wa Stavius. Alafu tunaye mama Jaida mke wa Steve. Amen. Ama Azma, yule binti baba yake alikuwa askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaye na tuna wengine sasa waja wepesi wengi hapa katikati. Wengine ni wa wiki tatu. Alafu na nani? Mama Samuel. Mtumishi? Tunaye mke wa mtumishi Samuel Magero, yule baba mrefu. Mtumishi wa Mungu Samuel Magero, si mnamfahamu eh? Na leo ilikuwa yeye atuhudumie. Maana amekuwa likizo, nikamwambia ukiwa likizo nitakunyonya kila kitu ulicho nacho. Wangapi walibarikiwa sana yale alipohubiri siku ile? Nilibarikiwa sana ule ujumbe wake. Kwa hiyo kile Mungu ameweka ndani yake, yule baba ni mtumishi wa serikali na tuliongea naye leo yuko Dodoma. Lakini alikuja tu kwa ajili ya likizo ndefu na Mungu alimsaidia mke wake kupata mtoto salama, au mama Nsia au dada Nsia au Mrs. Magero au mama Shina. Kwa hiyo tunaye pia na yeye. Kwa hiyo niwaombeni sana. Sijui tunafanyaje. Eti wangapi mnasema tu wamama mtaenda leo? Mimi niwaombe wamama kama mnafanyaje leo kwa kuwa tumeshapita, niwaombeni wa baba tutaombana. Eti baba, kwani chama cha wababa, kwani watoto ni wanawake tu, sisi hatu? Wababa tungekuwepo, wangapi mnakubaliana sisi wababa tunaweza kununua chochote tukawapelekea wale watu? Wababa, hebu fanyeni hivi wababa. Ya 37 mstari wa 17. Zaburi 37 mstari wa 17. Sitahubiri kwa muda mrefu sana kwa ajili ya ibada yetu, na tutahubiri dakika 20. Zaburi 17, Zaburi 37 mstari wa 17. Zaburi ya 17 mstari ya Zaburi ya 37 mstari wa 17. Sijui sana kama nitaongea kama nilivyokuwa nimesikia ndani, lakini najua kila mmoja atashika kile ambacho Mungu anataka kusema naye. Ujumbe unasema mbinu za kupambana na vita inayopambana na wewe. Magumu, mambo magumu yanayopambana na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba Zaburi ya 37 na mstari wa 17. Naomba kabla sijaenda mbali kidogo, wakati unaandika na wakati unafungua, nikupe introduction kabla sijasoma maandiko haya. Ili tukienda kuyasoma, hebu fungua alafu nisikilize. Ukisoma utapoteza point. Sawa eh? Ninaongea habari ya mbinu za kupambana na vita. Na kwa haraka Maisha tulionayo ni vita. Sema amina. Naona watu walishafungua na wanasoma na wanisikilize. Haya, naomba tusome maana baadaye nitafafanua baadaye. 1 2 3 tusome. 1 2 3.
Maana mikono ya wasio haki itavunjika.
Narudia tena 1 2 3.
Maana mikono ya wasio haki,
Zaburi ya 37:17. 1 2 3.
maana mikono ya wasio haki,
Maana mikono ya wasio haki itavunjika,
bali Bwana huwategemeza wenye haki.
bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili na hukirimu. Maana waliobarikiwa na yeye watarithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa mstari wa mwisho ni conclusion, ni hitimisho la mambo ambayo Daudi alikuwa anayataja hapa juu. Anamtaja mtu mkamilifu na anawataja watakatifu na anawataja wampendao Bwana na anawataja wamchukiao Bwana. Amen. Nataka nikukumbushe, andika kama unaandika haraka. Maisha ni vita. Maisha ni vita. One of the thing ambacho watu wengi hawaelewi, hawajui, yaani ni ajabu kabisa. Mambo moja kati ya tatizo kubwa ambalo watu wa Mungu hawajui, maisha ni vita. Na mara nyingi sana watoto huwa wanawadharau baba zao. Wanasema, baba, mbona wewe hujajengaga nyumba? Anasahau yeye baba yako tu kukuzaa ilikuwa vita ya kutosha. Kuna watu hapa baba yenu asingepigana vita yako ungekufa wewe. Nitakwambia hapo nyuma kidogo. Maisha ni vita. Jambo la pili, hakuna siku maisha yatakusamehe. Yaani eti ameamka hapa sema sasa hivi tumeamua kuachana na wewe, hebu endelea. Hakuna. Jambo la pili la muhimu, hakuna siku maisha yatakusamehe. Yatasema leo usile, leo usinywe, usilipe bili, leo usipambane na shetani, leo usifanye chochote. Hakuna hiyo siku. Hakuna siku maisha yatakusamehe. Haipo. Naomba nikukatishe tamaa. Moja kati ya sababu zinazowafanya watu wengi kuwa wazururaji kwenye makanisa na kwenye huduma mbalimbali, na shetani ameinua kizazi kibaya kinachowafungua watu lakini hakiwezi kuwategemeza, kinawaondoa watu lakini hakiwezi kuwasaidia. Yaani siku hizi injili inayohubiriwa ni injili ya kulichukia kanisa. Watu hawa walilelewa kanisani lakini hawataki kuliheshimu kanisa. Wanaongea habari dini haitakusaidia, mchungaji wako hatakusaidia, lakini wakiwa hawana maana ya kukujenga kumwamini Mungu, wakiwa na maana ya kukujenga wewe kuwaelekea, wanaiba mioyo yenu. Wanakufundisha wewe, wanakuonyesha wao wanaweza kuomba, wao wanaweza kukuombea, wao wanaweza kukupaka mafuta. Kwa hiyo wanaiba moyo wako kutoka kwenye kanisa lenu na moyo wako kutoka kwa mchungaji wako, alafu wakiisha kuiba huo moyo wanaupeleka kwao. Kizazi cha ajabu sana kinatangaza makanisa kwenye redio na maeneo mbalimbali. Na unajua moja kati ya watu ambao tabia kubwa ya wanadamu, wanadamu hawatakaki kufungwa fungwa kamba. Wanadamu wanapenda wawe huru, wanapenda kuwa huru, hawapendi kuwa na kanisa litakalowawajibisha.
Kwa sababu wanapenda uhuru. Na ngoja nikwambie, kama Mungu alikuwa anaona hakuna haja ya kanisa, asingeita wachungaji. Na naomba nikwambie, watumishi wa Mungu wengi, wachungaji, makanisa kama hivi unaowaona wengi, moyo na mioyo yao ni kuwasaidia watu. Mioyo yao, mioyo ya watumishi wengi kama wanavyotuona kama Mmbando hapa, ni kukusaidia wewe umjue Mungu na ukue, utembee kwenye viwango vikubwa vya maisha. Lakini moyo wa wahubiri hawa wengi wakubwa, mioyo yao ni kupata kundi kubwa linalowafuata, ni kupata umati wa watu watakaokimbilia, ni kupata sadaka. Anajua nikiwa na washirika 10,000, nikisema ati toeni 1,000 moja, toeni 10,000 10,000 kujenga madhabahu, wanaweza wakatoa bilioni 2-3. Kwa hiyo wao lengo la wewe kukufungua kule uliko wafuate, sio wewe ufanikiwe. Watakudanganya kwamba wanataka kukuombea utoke kwenye matatizo yako, lakini wakikudanganya kutoka kwenye kanuni ya Mungu. Maana hakuna mtu, Mungu hajawahi kuheshimu maneno ya mhubiri fulani alafu ambariki mtu fulani. Mungu kamwe hatawahi kuyaheshimu maneno ya Mmbando akubariki wewe. Mungu ataheshimu kanuni ulizofundishwa na Mmbando ukazifuata, alafu anakubariki wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kurudia, nisikilize tena, sema amina. Mungu atabariki maisha yako yanayofuata kanuni. Kama maisha yako hayafuati kanuni, hakuna baraka. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa hakuna siku maisha yatakuhurumia. Hata uende kwa mtume na nabii Mmbando akuwekee mikono na miguu. Kuna mwingine nimeona South Africa, yeye huyu nabii kazi yake, nyie mnainama mnapiga magoti, alafu yeye anatembea juu ya migongo yenu. Haiwezi kukusaidia, kwa maana maisha siku zote, vita vya maisha ni constant. Vita vya maisha ni constant. Hakuna siku tumbo litasema sili, hamna. Hakuna siku tumbo litasema sili, hakuna. Ukiona siku tumbo halili, basi ujue umekufa. Ni kweli si kweli? Sasa nakufundisha mbinu ya kupambana na vita hivi vya maisha. Pointi ya tatu katika utangulizi, vita vya maisha havina likizo. Mara nyingi sana mimi nikutana na watu wananiambia, baba, mimi nimechoka. Nimechoka jamani. Na ndio umechoka nini? Nimetafuta hela sipati. Ehe. Nimetafuta kazi sipati. Ehe. Nimetaka kuolewa sipati. Ehe. Nimetaka kuoa sipati. Ehe. Nimetaka kujenga nyumba, nimechoka kuwa mpangaji. Maana kila nyumba anayepangisha anatukanwa. Kama hujajenga, matusi ya mwenye nyumba kwako yawe ni polish. Mimi kuna kwenye mwenye nyumba moja alinitukana, nikamwambia usiponiomba msamaha juu ya matusi hata kodi sikulipi. Na nilivyojeuri nikamwambia utajua na mimi wewe ni mchungaji. Akasema uje utubu, niambie mchungaji ninatubu yale matusi ya mama yako niliyokutukana. Lakini ningeendelea kuwa mpangaji, hata mpangaji, hata mwenye nyumba mwingine angenitukana tu. Matusi ya mpangaji mwenzako na mwenye nyumba wako yawe ni mafuta ya kujipaka ili kuiendea nyumba yako. Mtasikia amina yenye afya. Hakuna siku maisha yatakupa likizo. Vita vya maisha, haleluya, vimegawanyika katika nyakati. Vita vya maisha vimegawanyika katika nyakati, na hizi nyakati nitakutajia haraka haraka. Nyakati ya kwanza ya maisha ni vita vya utoto. Nyakati za kwanza ni maisha, ni nyakati za utoto. Na ndio maana hapa wazazi, watoto tuliokwisha kuwa wakubwa, tuwaheshimu sana wazazi wetu. Nyakati za utoto, vita yako alipigana mama. Nyakati za utoto, vita yako alipigana baba.
Watoto walio chini ya miaka 5 duniani ndio wanaoongoza kufa. Wanadamu wanaokufa kwa wingi ni watoto walio chini ya miaka 5. Vita vya utoto. Baba alipigana usife, mama alipigana. Ndio maana ukiwa mtu mzima uwe na adabu. Mimi na watoto wangu hapa wakubwa wakubwa kina Violet walikuwa waelewi, yani hawaelewi kuzaa. Hebu sema nyakati za utoto. Sasa nyakati za utoto zikusaidie kureflect wewe ambaye ni mzima sasa. Na watoto nyie, nawaombeni mjue vile wazazi wenu wamepambana kwa ajili yenu. Unajua mtoto anajiangalia tu. Juzi nilikuwa nafungua fungua risiti, nikaona risiti ya mwaka 2017 imeandikwa Charity Mmbando shilingi 500,000. Nililipa. Hivi unafikiri wewe mtu Charity ameshakula hela yangu nyingi kuliko niliyolipia mahali? Wewe namna gani? Yaani yale mahali nililipa nikaoa ni kidogo kuliko hela ambayo nimetumia. Sio kumtunza Charity tu, kumlipia ada. Zile ada nimelipa pale Babra na pale Good Hope ni nyingi kuliko mahali. Hiyo vita amepigana mama, amepigana baba, ili wewe unajua. Wangapi mnajua leo hii Charity asingesoma sasa ingekuwa house girl mahali na hata labda hata huko aliko hata ana mimba. Wangapi mnajua? Ukiwa desperately huna mwelekeo, unafanya chochote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa kuwa unajiona tu upo, huheshimu hiyo vita. Nyakati za utoto, nikiongea hapo naweza nikaongea muda mrefu sana. Nakwambia hivi, ile risiti niliiona 500,000 iliniuma. Nikashika hivi nikasema kwa jina la Yesu, lakini hao watoto Mungu awasaidie wafanye vizuri. Najua kuna siku Charity atarudisha ile 500,000. Wangapi mnakubali? Ni ngumu kabisa. Yaani inawezekana nikaishi mpaka nikadedi, Charity hajanipa 500,000. Sisemi hata nipa, lakini wangapi mnajua inaweza ikatokea. Na si kwamba hana hela. Acha Charity, Violet, mshahara wake unazidi milioni. Lakini hakuna siku amewahi kukaa akasema yule mzee alinilipia ada. Nimemsomesha mpaka ameenda chuo kikuu. Lakini hakuna siku amechukua 500,000 akaniletea. Sisemi hata niletea. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni vita ya mtoto na mimi simdai. Sasa inawezekana wewe hujatoa 500,000, lakini hakuna mtoto atazaliwa mpaka awe na darasa la 7 mzazi hajatoa mamilioni ya pesa zake, umri wake, maisha yake. Mama yako ni maskini kwa sababu alikuwa anakulea, anaogopa kwenda kazini atakuacha na nani? Tangu amekuzaa mpaka una miaka 7. Wangapi mnaelewa ninachosema? Kama naongea cha maana sema amina yenye afya. Uwe na adabu wewe. Sasa naweza kaongea sana. Nyakati za vita. Huko hapa unasema baba yangu hajawahi kunilipia shule. Baba yangu amefanya kazi kubwa sana kukuzaa tu. Na ndio maana Biblia inaposema heshimu baba yako na mama yako, haisemi heshimu baba yako na mama yako aliyekusomesha. Inasema hivyo. Hebu tufanyeni mkono namna hii tuendelee na vita, maana sasa nimeanza kuganda. Unajua mimi ukinitajia wazazi nasikiaga nimeumia. Na sikuwa na mpango hata kusema habari ya hiyo ada niliona. Lakini nikajaribu kufikiria, hivi ni lini huyu mtoto wangu nimemlipia 500,000 atakuja apate kazi? Unajua, ninajua leo hii nikiumwa au leo hii nikipata tatizo baya, Violet anaweza akaenda hata akakopa milioni 10 niende kutibiwa. Unakubali? Unakubali? Hata milioni 10 niende kufanya nini? Kutibiwa. Mimi sizungumzi habari ya mama yako kuumwa. Sasa hivi ukisikia baba yako kule kijijini ana kesi anadaiwa 300,000, anafungwa, utatoa. Mimi naongea kukaa tu.
Alafu sema wewe tafuta 500,000 nimtumie baba. Uweke 500,000 wewe mdini. Baba yako amelipa shilingi ngapi shule? Ukiwa unaondoka unaenda Uganda, anauza na ndama, anauza na hela, anaenda na kopa, anajaza hela ya wewe kukata tiketi kwenda Uganda tu 200,000, alafu bado na hela ya matumizi unaenda. Alafu unafika kule wewe unafikiri baba yako yeye ukichukua 500,000 ukampa, hana haumwi wala hakuna mchango wa familia, ni umesema tu baba nataka kukupa tu 200,000, atakufa? Nauliza wewe, atakufa? Unajua unaongea mdomo unaenda huko chini. Wazazi wamefanya kazi kubwa. Hebu sema vita vya utoto. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Anyway, sehemu ya pili ni vita. Nyakati za pili ni ujana. Nyakati za ujana vita huwaga ni mbaya sana, kwa sababu tunakuwaga na akili tunaitwa foolish age. Shetani huwaga akikushindwa kwenye ujana amekukosa kabisa. Shetani hupendaga kuyapinda maisha yetu tunapokuwa vijana. Anakuonyesha kanisani hapafai. Unajua sasa hivi una heri wewe ambaye ni kijana bado unakuja kanisani. Alfa, umetoka chuo na umekuja kanisani. Tuliambiwa na yule mchungaji wa Kenya, vile viti vya mwisho waga ni dalili za kutaka kutoka kanisani. Ulikuwa unakaa hapa, unarudi pale, unaenda pale, unaenda pale. Kama wewe sio shemasi unakaa kiti cha mwisho kwa nini? Ndio sign. Yaani ukiona huko kule ni dalili kwamba muda si mwingi utakuwa nje. Haleluya! Nyakati za ujana ni nyakati mbaya, vita vinakuonyesha mambo ya Mungu hayana maana. Anyway, vita vya ujana. Nyakati za tatu ni nyakati za utu uzima. Kama mahali Timotheo wa Dunia anaingia. Kwenye utu uzima usifanye mchezo. Unajua watu wengi wanafikiri utu uzima ni miaka mingi. Utu uzima ni gap la kutoka kuwa mtoto na kijana kuwa mtu mzima mwenye familia yako. Mahali ambapo ukiingia ni wewe na mke wako, wewe na mume wako, maisha yanaendelea. Vita inayokuwepo kuoa. Unajua unaweza ukawa hapo tukitoka hapo anauliza pale hivi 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 Timotheo wamesemaje? Kwani wewe kusikiliza matangazo? Haujasikia tangazo? Muulize mwenzako, hujasikia tangazo la Timotheo? Muulize hujasikia? Ukitoka huko no hivi anaoaje? Kwanza tangazo la wiki moja. Ai, sio wiki moja, tumetangaziana viongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumelipika, limeiva, tumelileta. Hatuna haja ya kuandika habari za kila mtu. Kwani hapa ni Radio Tanzania? Sio TBC hapa. Sema amina yenye afya. Lakini hiyo ni vita. Kuna wengine tumepita smoothly, kuna wengine tulipita kwa sema amina. Sema amina. Vita vya utu uzima. Na vita vya utu uzima vina A na B, vina wewe kuingia kwenye huo utu uzima na wewe kutoka kwenye huo utu uzima. Uanze kuzaa watoto. Wengine hapo mtapasuliwa operation, wala usione shetani amekuonea kuliko wengine, wala Mungu amekuacha. Ni aina ya vita ya uzao wako. Ili kuwa na mtoto anaitwa jina lako, Baba Alfa. Yaani naona anaitwa Baba Alfa. Kuna watu hawana, wameoana, wana miaka, hamna mtu anaitwa Baba Alfa. Anaitwa tu Abdueli. Tena wakiendelea endelea wanakuita Tony. Maana sasa na hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na mtoto kwa kweli, labda kama wewe ni toasha. Shangazi yangu aliniuma sana. Alikuwa anahudhuria misiba ya Wachaga yote. Siku amekufa hakuna Mchaga alienda, maana unaenda kumpa pole nani?
Uwe una mtoto alafu uwe mzee. Baba yako anakuwa amekufa, kwa hiyo kifa hakuna baba wa kupewa pole. Mama yako anakuwa amekufa, kwa hiyo kifa hakuna mama wa kupewa pole. Kaka zako na dada zako anakuwa amekufa, kwa hiyo kifa hamna wadada wa kupewa pole wala baba wa kupewa pole. Kwa hiyo kifa ni wewe umekufa. Yule shangazi yangu amekufa hana hata siasa. Hakuna mtu alikuja mpaka jirani, kaka yake wa baba mdogo hapo hajaja. Maana baada ya huo msiba hakuna reference. Alafu tulipomaliza wazee wa ukoo wakasema, jamani, Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana mliotukimbilia kwenye msiba huu. Hakuna kikao cha matanga maana marehemu hakuwa na chochote. Mbarikiwe sana, maisha ya maisha. Mnajadili nini? Mtu alikuwa tu na gauni lake. Yesu asifiwe. Shetani alaaniwe kwa jina la Yesu. Sisi tutamiliki na kutawala. Sisi tutamiliki na kutawala. Tutamshinda shetani. Haleluya. Vita ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba niseme kidogo. Mbinu ya kwanza, moja, bakia kwenye lengo kuu la maisha yako. Michael, baki hapo kwenye lengo. Yaani bakia, watu wanaweza kukuacha, mume anaweza kukuacha, mke anaweza kukuacha, ndugu anaweza kukuacha. Nilikuwa namwambia baba Alfa, siku hizi mimi nimeshakuwa sugu, kila mtu anaweza kuniacha. Akaniambia mimi sikuachi mzee. Nikamwambia hata sijasema unaniacha wewe, nimesema nimeshakuwa sugu. The people I invest the most, the people they leave me. Na nilikuwa nalalamika sana zamani. Mama yangu mmoja hivi, mshirika wangu huko Boma Ng'ombe, mke wa mchungaji, akaniambia, Pastor, hebu naomba jitafakari, kwa nini watu wanakuacha sana? Ile neno liliniuma, nikaenda kwenye maombi. Wakati ninalia, sauti ikaniuliza, wewe, mimi Mungu na wewe, nani anaongoza kukuacha? Wangapi mnasema Mmbando na Mungu, Mungu anaachwa sana? Wangapi mnasema ni Mungu ndiye anaongoza kukuacha? Ni kweli si kweli? Watu wanaongoza kumwacha Mungu kuliko wanaongoza kuniacha mimi. Kwa Mungu ananiuliza, okay, mimi nakosa gani? Wewe unawezekana mama yako watu wanakuacha maana una laana. Labda wewe una hela au umelogwa. Haya, Mungu nani amemloga? Jamani, mnanisikia vizuri? Bakia kwenye focus. Kama watu wanamwacha Mungu, hata wewe wanaweza kukuacha. Sema amina yenye afya. Hiyo ni vita. Shetani anainua vita kukunyang'anya watu wa maana. Msii huyo mtu asikuache. Akiondoka unanyamaza. Unamfanyaje sasa? Utakufa kwa ajili ya yule aliyetaka kujinyonga. Hebu sema vita vya maisha. Kwa hiyo bakia kwenye lengo kuu. Kama unajua wewe una mbaraka wa Mungu na kuna mahali unaenda, hata vita iinuke vipi, hata kama ni mume, unajua kati ya vita ngumu ni mume na mke. Wakati mume anasema ondoka, au mume anasema sikutaki tena, au mke anakuweka hapo kama nyanya mbichi, mwambie usinitishe bana, watu wanataka wengi. Yaani hizo ni nyakati ngumu mno. Halo. Sifanye mchezo, waulize waliopita hapo. Lakini bakia ukijiangalia hivi, maana anasema mwanamume gani? Wewe ukijiangalia, mimi ni mwanamume tu bana. Sema amina. Yaani ukijiangalia sana jamani, huyu ataenda vita, bakia kwa mwanamume. Vita unabakia focus. Jambo la pili, usiondoe imani yako katika kile ulichokwisha kukiamini. Usiondoe imani yako katika kile ulichokwisha kukiamini. Kuna mambo umekwisha kuyaamini kwamba ni ya kwako, bakia hapo. Umenielewa vizuri? Kuna watu mko hapa, kuna mambo yameingia moyoni na unajua ni ya kwako, bakia hapo. Hata daktari akikupima asema huna siku za kuishi, lakini baki tu kwamba mimi nitajenga ghorofa kama unayo moyoni. Wangapi wamenisikia waseme amina?
Jambo la tatu, tambua nafasi yako kama mwana na mrithi wa baraka za Mungu Baba yako. Tambua nafasi yako kama mwana na mrithi wa baraka za Mungu Baba yako. Tambua nafasi yako kama mwana. Yaani wewe jua mimi ni mwana wa Mungu. Na kama mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mrithi wa baraka za Mungu. Na kama mimi ni mrithi wa baraka za Mungu, wengine wote watapiga goti. Sema amina. Kwa ukitambua nafasi yako, unaacha kujipigania. Unamwacha baba yako akupiganie. Naomba kurudia sentensi hii. Ukitambua nafasi yako, unaacha kujipigania, unamruhusu baba yako akupiganie. Nasema tena, haleluya. Ukitambua nafasi yako kama mwana wa Mungu, unaacha kujitetea na kujipigania, unamruhusu baba yako wa mbinguni atume majeshi ya kupiganie. Wakati baba yako wa mbinguni anakupigania, wewe umenyamaza kimya. Ninao ushuhuda ningekusimulia hapa. Nilinunua gari Land Cruiser Amazon Uingereza karibu milioni 100. Nikatumia ile gari ikawa haina tairi. Nikawa natafuta pesa ya kuweka tairi nikakosa. Nikasikia watu wanakodisha, kumbe ni mtego wa shetani. Ili ile gari yangu ikaharibike. Walipokuwa wanakodisha, nikapeleka pale nilipwe 300,000 kwa siku. Nilipoenda wakaniambia, mchungaji, sasa dereva. Nikasema nitaendesha mwenyewe maana ni gari mpya. Wakati nilikuwa nasema nitaendesha mwenyewe, Roho Mtakatifu akaniuliza, wewe umekuwa mjinga sana. Gari nimekupa. Bado nataka kuwa dereva wa mtu. Nikaogopa, nikarudi kanisani. Nikaamua leta dereva. Siku ya pili, siku ya tatu sijapeleka dereva. Wakachukua gari wakampa dereva ambaye hana leseni. Lakini Roho Mtakatifu aliniuliza, wewe ni askofu, alafu mtu anayekuja kuendeshwa na wewe ni mshirika. Alafu tena inawezekana ni mshirika tu wa huko ambaye ni mlevi au anakula hata dabii. Alafu anakupeleka mahali popote anapotaka, anakutuma kama dereva wake. Gari yako wewe kwa kuwa unalipa 300,000, gari ya milioni 100, 300,000 inakupeleka kila mahali. Nikasema siendi. Anyway, gari ile ikaingia korongoni. Nikawa najaribu kuingia, gari ikaua watu, dereva akaua watu. Najaribu kuingia kwa mkuu wa polisi niweze kuitoa hiyo gari, haiwezekani. Nikajificha siku ya kwanza, siku ya pili nikaenda nikazika marehemu wa kwanza, nikanunua majeneza na vitu, nikazika marehemu wa pili, nikaenda nikanunua na ndama na ng'ombe nikapeleka. Ninajificha bado nikaenda polisi, nimeshawapooza wafiwa, bado polisi wanamtaka. Alafu yule ambaye alikodisha gari yangu na ambaye alimweka dereva asiyekuwa dereva, yeye hata haendi polisi, maana ni mtu anajulikana, ana pesa, rais anamjua, sijui nani anamjua, mimi sina naye mfahamu. Nakwambia hivi, ukijua nafasi yako kama mwana, baba yako wa mbinguni atakupigania na wewe unanyamaza kimya. Haleluya. Nikaja nakumbuka, nikaomba, nakumbuka nikuja hapa, Mama Turu huyu hapa amekuja hapa na John, wakaja hapa nikaongea nao, ninajificha. Nimetoka kwenye maombi, sauti ikaniambia nenda kajionyeshe kwa Farao. Hey. Nikatokeza pua. Nikachukua wachungaji wawili watatu marafiki zangu, tukaenda kwa mkuu wa polisi mkoa. Tumefika kwenye mkuu wa polisi mkoa, akatuambia mnawapeleka kwa msaidizi wangu. Tukashika mkono kwa msaidizi, kufika tu msaidizi anasema mimi namtaka huyo askofu nimfunge nimweke ndani. Nikainua mkono nikasema ni mimi hapa. Akasema oh, kaa hapa. Kakaa kama mtuhumiwa. Sina mtu ananijua. Wakati nimekaa nikasikia mlango, amekuja boss, mtu kama watano kutoka rais kwenye usalama. Kufungua mlango namna hii, nikaona mkuu wa polisi amesimama, akapiga saluti, akamkaribisha bosi. Akatuambia samanini wachungaji, bosi wako ameingia, naombeni mtoke nje kwanza niongee na bosi wako. Bosi akasema hii mimi nimekuja tu kirafiki, nimesikia niko hapa Arusha, niko kwenye ile bunge hilo, nimekuja nikusalimie. Naomba nikae pale wasikilize watumishi wa Mungu. Kumbe bosi ameokoka. Sema amina yenye afya. Nikamwambia mheshimiwa, akasema okay. Tukakaa, nikamwambia mheshimiwa mkuu wa polisi, nyie mnajua aliyesababisha ajali sio mimi. Lakini kwa sababu yule mwanamke Kikubwa. Anafahamiana na rais, sijui anafahamiana na nani, anafahamiana na nani. Hamumkamati, mnanikamata mimi, mnanitafuta mimi mnyonge, lakini Mungu wangu wa mbinguni atatuma malaika wanipiganie. Nikamwambia nyie mnajua kila kitu, lakini hamfanyi chochote. Aliyesababisha msiba mnajua. Mimi nimeenda nikazika, nikafanya hivi, nikatoa kama mwanadamu, nikijua sio mimi nimeua, kilichokuwa ni gari, lakini waliofiwa ni wanadamu. Nimeenda kutoa pole na kuhani msiba, hawa jamaa hawajafanya chochote. Na wewe mkuu wa polisi, siku hiyo gari inapata ajali, ulikuwepo pale na ulitoa, uliona wakibandua ile nembo ya kampuni yao. Kwa nini wafuate ukawauliza watu wa kampuni wakamleta dereva? Kwa nini unanitafuta mimi? Unajua yule mkuu aliyeingia pale akasimama pap, akamwambia mkuu wa polisi, haya ndio mnafanya Arusha mpaka watumishi wa Mungu kama hawa mnawanyanyasa. Ni kweli unajua hiyo gari ilikuwa imekodishwa? Ndio. Waliokodisha gari unawajua? Ndio. Wenyewe kampuni unawajua? Ndio. Kwa nini hamjakamata? Afande, yani kama vile mnamuona Mheshimiwa Makonda anavyoona. Wachache wakapiga makofi kidogo. Akasema nakuagiza, shughulika na jambo hili, muondoe ujinga huu Arusha. Ndio maana Arusha tuna upinzani mkubwa wa wapinzani hawa, maana wanaiona serikali ifanye kazi. Mchungaji, poleni sana. Kaingia mfukoni akatoa business card ya Ikulu, ni bendera ya taifa. Sasa shikamata hii. Kama hawajakusaidia hawa, nipigie simu mara moja. Wewe. Nakwambia nilianza kutembea kama vile yani nikaanza kusikia raha. Nikasikia raha moyoni, nikasikia jela imeniacha kwanza. Nikasikia maana nilikuwa nikiwaza jela mzee, kwenda kula jela hapo, ugali wa jela. Usifanye mchezo kuua watu. Ukijua nafasi yako kama mwana wa Mungu, unaacha. Yaani hata mambo yawe mabaya kiasi gani, unaamini huyu Mungu naye muamini. Huyu Bwana naye muamini. Haleluya. Daniel, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu juu ya jambo hilo. Mungu tunayemtumikia. Mbinu ya kushinda ni kushika nafasi yako kama mwana wa Mungu. Amen. Kama kuna mtu amesikia aseme amina. Kuna watu mko hapa maisha yamewanyanyasa sana. Lakini leo si mnapendeza? Leo si mnapendeza jamani? Nilikuwa namwangalia huyu msichana wangu, hebu njoo Grace. Maisha yamewanyanyasa sana. Ah, mbona haya makofi hayatoshi? Mlete na huyo yuko. Sibonge. Huyu dada kama kuna watu maisha yamewanyanyasa si huyu? Si mnakumbuka hata hapa siku mama mchungaji mnamchangia? Leo nilikuwa namuona anaruka hapa amevaa raba. Kila saa anashusha gauni, maana sasa nyama zinaiambia gauni. Cheki huyu binadamu. Hivyo unafikiri mpaka mtoto amenepe hivi aote kitambi, amenyonya kiasi gani? Mpe Yesu makofi mazuri, nenda kakae mwanangu. Yatapita tu. Dada alikuwa amejaa kwenye ndoa yake, mume akamwacha, akaenda kama mwanamume mwingine, mwanamke mwingine anamsumbua, wakati huo ana mimba, mara ajifungue, hana mbele hana nyuma, hana mahali pa kukaa. Si amepita. Huyu dada angeamua kuondoka kwa Yesu azunguke mtaani, wangapi wanakubali angekuwa hana chochote sasa? Na bado nilimwambia mwanangu, simama, tukimaliza kunyonyesha huyu mtoto urudi form 1. Uende sekondari kusoma. Ah, hamjataka sasa hiyo. Hiyo hamjataka hiyo. Nasema hiyo hamjataka hiyo. Hivi huyu nikivalisha sketi na blausi huyu na soksi nyeupe, aendi shule sekondari? Hasomi huyu mtu. Kakuroga nani wewe? Sema kwa sauti, hasomi. Bakia focus kwa mimi ni mwana wa Mungu. Maisha yanaweza akafanya chochote. Usichanganyikiwe. Mwambie mwenzako usichanganyikiwe na maisha haya. Utatoboa tu. Mwambie usichanganyikiwe. Sema sitachanganyikiwa. Sema sitachanganyikiwa. Ninaye Baba. Unachanganyikiwa. Mume anakuacha tu. Mwambie utanikuta. Wewe nenda Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi mnaamini bado kuna mtu anakupenda? Mwangalie, mwambie bado kuna mtu anakupenda. Mwambie bado kuna mtu anakupenda wewe. Mwambie unapendeka ndugu yangu. Mwangalie, mwambie unapendeka. Mbona umwambie mwenzako aisee? Unajiona umeachwa. Ningekuwa ningeongea zaidi hapo. Hakuna mtu ambaye hapendeki. Hata maskini anapendwa na chawa. Fanya mchezo ni maskini, chawa hapendi tajiri, maana tajiri anaogaoga kila saa, atamsumbua. Allah, mbona sasa? Wangapi hapa Mungu ni baba yao? Wangapi hapa Mungu ni baba yao? Mimi niliwahi kuwa maskini. Sikiliza wewe mwanangu. Yaani kwa maskini tunaenda mahali na jamaa zetu kama hivi Titus Musa, mnatembea na Edward hapo na kina nani, mnafika mahali mnachoma mwindi, ukiiva mnavunjiana. Mnakula, lakini wewe Daudi nani Titus, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wewe ni wakupewaga tu. Wakaniambia hivi, jamaa yangu wewe umelaaniwa. Ndio mko kwenye group. Nikasema Mungu wangu. Siku moja iliyonitoa roho nikabaki na mawashiwashi. Unajua moyo unaondoka unabakia tu na mawashiwashi na mapafu. Walienda wakachemsha trupa, nyama changanya na mamboga mboga kilo 3. Ili niume hiyo kitu. Alafu wamepata hela wakachemsha, wakapatana, nasikia wakaondoka wakaenda. Alafu mmekaa kijiweni wanaagana hivi, jamaa mtaonana, mimi naenda kijenge, mimi naenda Mwashono, mimi naenda mfuato fulani pale, mimi haya bwana, na mimi nikabaki hapo nimekaa, sina pa kwenda. Sasa wakaamka wote wakaenda. Atukuzwe Mungu, leo mimi nakataa chakula. Nasema leo mimi nakataa chakula. Moja kati ya jaribu langu mimi ni nini? Chakula. Na ukitaka nikupende nikija kwako usinilazimishe kula. Hata leo mimi na appointment ya chakula. Kwa ndio jaribu langu kubwa. Na sitaki kunenepa. Nataka kuwa modo modo kidogo. Sema amina yenye afya. Nikakaa, Roho Mtakatifu akataka kunionyesha ubaya wa wale jamaa. Nimekaa lisaa. Kumbe wameenda hivi wakazurura wakaenda wakakutana pale kwa Baba Sharoni. Mzee imechemshwa nyama. Yaani nimefika hivi wameshazunguka. Sufuria kubwa limemwagwa. Alafu yaani ilikuwa ni wakati wa baridi kama huu. Yaani moshi tu alafu inanukia. Alafu kila mtu ana bakuli lake la supu. Nafika pale. Basi, Baba Alfa umekuja? Pole bwana. Nikiangalia ni ile dadi yote ya wale washikaji zangu walikuwa wanaenda Mwashono na Kijenge. Nikaambiwa karibu. Wao wanasema nimekuwa maskini. Wao wanasema nimekuwa maskini. Hujawahi kufika hicho kiwango. Lakini nikamwambia Mungu, kama Mungu wangu ishivyo, leo nafunga sili mpaka kesho muda kama huu. Nikamwambia wazee, muwe na amani. Mimi mwenzenu niko mlimani. Unaweza kufosiwa kwenda mlimani kwa haraka wewe? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Tambua nafasi yako. Jambo la nne, nataja haraka hizi niweze kuomba. Jambo la nne, usiangalie mapungufu yako au maeneo uliyoshindwa. Usiangalie mapungufu yako au maeneo uliyoshindwa. Mara nyingi sana vitu vinavyopambana na wewe vinakwambia wewe si kutoa sadaka, wewe si hujaomba, wewe si umekuwa hivi, wewe si umefanya dhambi hii na ile, ndio maana hutatoboa hapa. Ukishaangalia hayo umeshindwa.
Hakuna kitu ambacho kitakunyang'anya haki yako ya mzaliwa kwa Bwana. Hakuna. Ningekwambia sana. Luka 15 mstari wa 10, mlango wa 15 pale habari ya mwana mpotevu. Biblia inasema hivi, mwana mpotevu alipofika nyumbani kwa baba yake akaanza kujielezea, mimi ninaomba usinifanye. Ilisaidia? Hapana. Ukijua wewe ni mwana wa Mungu, makosa yako na taabu zako na shida zako zinakuwa za baba yako. Baba anakusaidia kutoka kwenye tatizo lako. Sijui niongee na mtu hapa. Haleluya. Usiangalie mapungufu au maeneo ulioshindwa. Jambo la tano, usipokee hukumu au kelele za wivu wa shetani. Usipokee hukumu au kelele za wivu wa shetani. Huko hapo nyumbani shetani anataka kupigia kelele, wewe umezaa, umezaa, umezaa. Halo? Mwambie hata wewe shetani umezaa, si unaona mapepo, kwani wale si watoto wako? Unajua umezaa, hautaolewa. Wangapi mnaona kelele kubwa kama hizo kwa mwanamke? Wangapi mnajua kelele kama hiyo kwa mwanamke huwa ni kubwa sana? Yaani dada akizaa sasa mimi. Sikiliza, mshukuru Mungu ukifa unamrithi. Maana kuna wengine ambao hawana hata nani? Mtoto ukifa. Mimi naona watu wengi wanaposti "I miss you mom in heaven." Ni akipagani pagani, lakini afadhali hata ipo. Mama alikufa anamwambia nimekumisi mama yangu huko mbinguni. Ni mtazamo wa kipagani, hata asikii mama yako. Lakini kelele, usisikilize kelele, usipokee hukumu. Unafanya nini? Shetani anakuambia wewe huwezi kupata kelele. Jambo la sita, kataa ushauri wa wafariji wataabishaji. Na dakika mbili tu nimalize. Kataa ushauri wa wafariji wataabishaji. Kuna watu wanafariji wanakutaabisha. Yaani faraja yao ni maumivu yako. Wanakwambia oh, pole jamani, pole sana. Lakini kwa kuwa umeshazaa, kubali kuwa mke wa pili. Au wanaitwa wafariji wa nini? Wataabishaji. Kataa ushauri wao. Wanaambia sasa, unajua umekaa sana Moria, huna kitu. Mtumishi Titus alisema Jumapili ile alipigiwa simu na watu baadhi walioondoka hapa. Wanaambia bado uko Moria, utakaa uendelee. Kwani si uko hapo, si unaona wewe tu uko. Kwanza Musa ndo ameoa, wewe umekaa tu pale. Kwani unalipa? Umefanya nini? Jiangalie hata wewe mwenyewe. Umeabudu Moria miaka mingapi? Basi. Nakwambia si ujipime. Hakuna, yani angalia hapo Moria, ni Mmbando tu ndo ana gari. Nyie wote mko hapo hamna magari. Lakini si ulikutana mimi nikiwa na gari, kwani ninunua gari tukiwa na wewe? Si tangu umeniona nilikuwa na gari tu au ulinichangia? Hayo maswala wakwambie. Wanaitwa wafariji wataabishaji. Wanakwambia huyo ni kabila gani? Ni Mpare. Mimi nakwambia hakuna mtu ambaye kuolewa na Mpare akaenda popote. Mimi nimekwambia huyu ni mfariji mtaabishaji. Si Mpare tu mwenye ndoa ngumu. Kataa ushauri wa wafariji wataabishaji. Hey, unafanya unauza mandazi? Ah, ndio. Unauza nguo eh. Huu msimu watu hawana hela. Hela za kununua nguo hawana. Yaani mtu aache kwele kwenda kununua chakula ale na watoto wake, alafu ataenda kununua nguo. Badilisha hiyo biashara. Uza hata mahindi. Huyo ni mfariji mtaabishaji. Anajaribu kukushauri kidogo. Na hekima yake inaonekana kama ina nini? Ina maana. Lakini anakutoa kwenye lengo. Mshauri ni yule anayekushauri kitu usichokipenda. Anakuambia unafanya biashara gani?
Ya maharage sasa, I say. Unauzaga maharage kiasi gani? Debe tatu. Ongeza mtaji. Oh, sina, kopa. Yaani wewe una mpango wa kuacha hiyo biashara ya mahindi, yeye anakuambia ndio endelea. Una mpango wa kuondoka hapo Moria, anakuambia uende wapi? Hujaona fulani na fulani na fulani walio, umeyaona maisha yao? Unajua hawa wanaotupigia simu kukuambia ondoka Moria, wao wenyewe wamejikojolea, ukiwakuta ni kama mazezeta, lakini wanakushauri wewe, waulize wewe, tangu umetoka Moria una mwaka, una nini? Mmoja hapa akaniambia, mwanangu mwingine hapa akaniambia, akapigiwa simu na mshauri mwingine mtaabishaji, akamwambia hebu kwanza ninunulie simu nikakuombea. Hapo Moria hamna upako, ninunulie simu nikakuombea. Sasa wewe maskini wa Mungu wa shetani, sasa wa Mungu, maskini wake ni wa shetani. Wewe maskini wa shetani huwezi kujinunulia simu mwenyewe. Unataka mimi ambaye niko huku Moria ambapo hakuna baraka nikununulie wewe mwenye baraka ambaye huna simu? Halo. Na mara nyingi sana shetani huwa anatwist ufahamu wetu kuona yale, na maneno ya wafariji wataabishaji huwa yana nguvu sana. Wanakutaabisha kwa maneno yao. Ondoka kwenye hiyo ndoa, achana hiyo kazi. Alafu yeye muulize, hivi unafanyaga kazi gani? Mimi namwamini Mungu. Sasa sieri mimi mwenye kazi kuliko wewe ambaye huna kazi unayeamini Mungu. Wafariji wa nini? Wataabishaji. Na uoga Mungu akija kukubariki huwa anawapigaga kwanza wao peupe. Usikubaliane nao. Nasema usikubaliane na wafariji wataabishaji. Nasema usikubaliane na wafariji wataabishaji. Wanangu wanasoma, Jonathan, unasoma physics na feli, wanakuja waandishi wafariji wataabishaji. Charity. Physics waga ni ngumu sana. Yaani wafariji wataabishaji hawako kwenye hizi level zetu Baba Alpha, mpaka shuleni wapo. Mtoto wangu huyu namuuliza unasoma nini? Anasema niliacha. Nini? Mimi science niliacha nayo. Unasoma nini? Nasoma arts. Arts ndio nini? Nasoma tu masomo ya sanaa. Kakudanganya nani kwamba masomo ya sanaa ni mepesi kuliko ya science? Kufaulu masomo ni kutokana na kile Mungu ameweka ndani yako. Kama Mungu ameweka ndani yako uwe fundi, uwe mechanic, uwe engineer, lazima usome science. Alafu mtu anakuambia mimi nimeamua kusoma arts, unataka kwa nini? Mimi nataka nikimaliza shule labda nisomee engineer. Sasa utasomaje hiyo? Nataka nisome tu ustawi wa jamii. Wafariji wataabishaji wamesababisha tumeacha kombi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mfariji wa kweli ni yule anakuambia physics umepata zero, hebu badilisha. Nibadilishe nini? Badilisha namna ya kusoma. Yaani anakurudisha mahali ulipokuwa na anakupigilia msumari hapo. Ushangaa tu mimi watoto wanapeleka shuleni baya mimi. Nini? Nimeamua tu. Okay, umeacha kusoma physics na biology, unasoma nini? Nasoma geography, history, civics. Unapata history ngapi? 40. Sasa wewe kataa wafariji wa nini? Ushauri wao. Jambo la mwisho, zitegemee nguvu za Roho Mtakatifu na msaada wa Roho Mtakatifu. Usitegemee kitu kingine. Marko 12:36 na Zakaria 4 mstari wa 6. Marko 12:36 na Zakaria 4 mstari wa 6. Zakaria 4 mstari wa 6 anasema si kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali kwa nini? Ni kwa Roho Mtakatifu. Na Marko anazungumza anasema ni kwa msaada, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa sina haja ya kusoma haya maandiko maana unajua. Tegemea kwamba hakuna utakachofanikiwa huku duniani bila Roho Mtakatifu. Wangapi hapa Roho Mtakatifu ndio center of their mind? Kwamba wanajua kwa kweli mimi sina ninachokiweza. Niliwahi kufundisha siku moja nikasema, unajua kitu gani rahisi sana duniani cha kufanya kwenye maisha yako? Wangapi unajua kumeza ni kitu rahisi sana?
Kumeza. Kuna mtu ukiweka ni mtu mzima unamwekea uji hapa hawezi kumeza. Akiweka koo linakataa. Kumeza tu. Mtu mwingine nilienda kwenda kumuona, mtu mzima tena mheshimiwa sana, amefanyiwa operation. Akaniambia, baba mchungaji, ninashukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana. Nikamwambia kwa nini? Sema naendelea vizuri sana. Nikamwambia nini kinasababisha? Nasema mimi naendelea vizuri. Asubuhi ya leo nimeweza kujamba. Umesikia hiyo? Sinaona kama umecheka. Halo. Nimeweza kupunguza hewa. Na anasema madaktari, jopo la madaktari lilipoingia na manesi wakaniuliza swali la kwanza, umeweza kujamba? Nikawaambia ndio. Wameshangilia. Maana utumbo umekatwa katwa vipande. Maana yake akitoa ile hewa, maana yake kumbe basi kuna connection kati ya mdomo na hewa. Ule kuugua wewe unakisikia kinakuja unaishia katikati. Unajiona tu hapo umetusi. Hata unaangalia mtu unaogopa. Maana kishatoka saa nyingi chenyewe. Lakini kuna mtu anaumwa hawezi kumeza, hawezi kupunguza hewa, hawezi. Unajua siku hiyo nilibaki nikimwambia Mungu asante. Eti mtu anamshukuru Mungu kwa sababu tu ameweza kupunguza hewa, na madaktari wanamsifu na wanamwambia baada ya siku 3 au 4 utapata choo. Maana anakula kwa mrija na anawekewa pipe, na mrija hiyo ni milizi 10 tu anatakiwa ziingie tumboni, milizi 10. Anawekewa na syringe jioni milizi 10, kila baada ya masaa milizi 10, ili utumbo usishikane. Wewe unafikiri kuna kitu unakiweza? Chochote tunachoweza kukifanya katika ulimwengu huu tumejaliwa na Mungu. Zitegemee nguvu za Roho Mtakatifu. Acha kutegemea akili zako mwenyewe. Tunakwama kwa sababu tunaona tungelipaswa kufanya kitu hatujakiwaza, hatujakiweza. Sasa naomba nikwambie, kile ambacho hujakiweza kukifanya, kile ambacho hujaweza kukifanya, mshukuru Mungu. Kwa maana Mungu ana mpango wa kukusaidia kukifanya kilicho kikubwa kuliko kile ambacho umeshindwa jana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa wanatamani wangesoma wawe na degree. Lakini kuna watu wanaenda chuo kikuu, akipata tu degree anakufa. Kuna maagano ya kwenu kwamba mtu asisome. Sasa Mungu anaona kukusaidia wewe ni kukunyima kusoma ili siku ukiwa na akili zako vizuri uweze kupambana na ile roho ya mauti. Ni siri. Zitegemee nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema zitegemee. Hebu inua mkono wako. Wakati keyboard inapigwa kwa mbali, sema ee Bwana, nimekuwa kipofu, nimejiona mnyonge, sijaziona nguvu zako. Ongea kama una imani kwa Bwana. Sema ee Bwana, nimekuwa kipofu, nimejiona mnyonge kwa sababu nilijitazama mwenyewe, nilijiona mwenyewe, kumbe kila ninaloweza kufanya ninawezeshwa na wewe.
Ee Bwana, nimekuwa kipofu, nimejiona mnyonge,
Hata yale madogo kabisa siyawezi bila wewe. Baba, ondoa upofu wa macho yangu kwa jina la Yesu. Ondoa upofu wa macho yangu kwa jina la Yesu. Ondoa upofu wa moyo wangu. Nimekuwa kipofu na kiziwi nisiyeuona Akili zangu, uisha moyo wangu, uisha nafsi yangu, uisha imani yangu, uisha nguvu zangu. Roho wa Bwana ingia ndani yangu, Roho wa Yesu tawala maisha yangu, Roho wa Baba tawala hatua zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unaweza kusimama, simama pale ulipo. Raba karabasa. Kama una mtoto una nani, simama tu. Naomba usimame pale ulipo. Raba basinda bakara. Mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza zaidi, zaidi ya tuombayo, zaidi, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazavyo. Inua mkono wako wa kuume, sema: Ee Bwana, ninavaa silaha zote za Roho, ninavaa silaha zote za Mungu, ninavaa silaha za Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Ninavaa chapeo ya wokovu, ninavaa chapeo ya wokovu, ninavaa ngao ya imani, ninavaa ngao ya imani, dirii ya haki, mshipi wa kweli, utayari na ngao na utayari wa imani na maneno ya imani kinywani mwangu leo kwa jina la Yesu. Kila vita inayoshindana na maisha yangu, kila vita inayoshindana na maisha yangu leo ninainua upanga, upanga wa Bwana juu ya vita hiyo, vita ya afya, vita ya uzima, vita ya amani, vita ya mahusiano, vita ya ndoa, vita ya uzao, vita ya pesa, vita ya imani, vita ya kanisa, vita ya Upanga wa Bwana juu ya vita kwenye mahusiano. Achilia watu wa muhimu watakaonifaa kwenye maisha yangu. Achilia mahusiano yangu na watu wangu wa muhimu kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, waachie wanaume, waachie wanawake uliowazuia wasinione, wasinijilie. Achia kwa jina la Yesu kila malango yanayoharibu mahusiano ya familia, ya watoto, ya ndoa, ya mume, ya mke, kila mawazo, kila pepo wabaya, wataabishaji, marafiki wataabishaji, ndugu wataabishaji, marafiki wataabishaji, waombolezaji wataabishaji. Siku ya leo ninawakatakata mikono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye maisha yangu, niachie, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Uwe ni ndugu, uwe ni rafiki, uwe ni mpendwa, uwe ni jamaa, uwe ni pasta, uwe ni mtume, uwe ni nabii, ninakuondoa. Toka, toka, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu weka mikono yako kwenye kichwa chako, sema kwa jina la Yesu, kila elimu ya kigeni inayonidanganya kinyume na elimu ya Mungu ili nisitembee kwenye kanuni ya Mungu, katika jina la Yesu leo ninakuapiza, niachie, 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 niachie mawazo mabaya, tamaa mbaya, hisia mbaya, mawazo mabaya, tamaa mbaya, hisia mbaya, fikra mbaya, niachie kwa jina la Yesu. Achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu, pepo wabaya unaoleta hofu, roho ya hofu, achia moyo. Weka mkono kwenye moyo, sema ewe roho ya hofu, piga piga moyo wako, sema ewe hofu, hofu ya kushindwa, hofu ya kushindwa, achia moyo wangu. Hofu ya kukata tamaa, achia moyo wangu, toka, achia chembe ya moyo, toka, achia chembe ya moyo, hofu, toka, niache, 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 sitashindwa, sitafeli, sitaanguka, niachie kwa jina la Yesu. Achia moyo wangu, roho ya hofu, roho ya mashaka, kukata tamaa, kuvunjika moyo, leo niachie kwa jina la Yesu. Baba, inua mikono yako, sema Baba, asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako, asante maana wewe ni Mungu, umeniokoa sio kwa hasara, bali ni kwa faida. Umeniokoa nimiliki na kutawala na kubariki Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa maana kinywa chako mwenyewe. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako, asante kwa ajili ya watoto wako Bwana. Endelea kuwainua na kuwabarikia, watunze mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Umenitenda mema, umenifanya vyema, umenifanya vyema.
Shikana mkono na jirani yako wa kulia na kushoto mpaka kule nyuma, tushiriki neema ya pamoja. Shikana mikono, watoto tushikane mikono na marafiki zetu. Tafuta rafiki yako mmoja, shikana mkono. Na kama kuna mtu anasinzia, mwamshe, tayari ibada imeisha. Shikana mkono tukaseme.